Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Kazi na Ajira nchini Tanzania Daktari Makongoro Mahanga amewataka vijana kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu nchini Tanzania kusomea fani zinazoendana na mahitaji ya soko la ajira ili kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wengi wanaomaliza elimu ya juu. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano mkuu wa viongozi wa serikali ya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu nchini, Daktari Mahanga amesema tatizo la ajira kwa vijana ni kubwa ndani na nje ya nchi, hivyo vyema vijana wakatambua fursa za ajira zilizopo kutokana na mahitaji ya kielimu.
Kwenye soko la ajira unakuta vile vile na wengine kutoka vyuo vikuu fani zao hazihitajiki sana kwenye soko la ajira. Sasa utakuta mtu ana digrii yake fulani hivi, lakini haihitajiki sana ndani ya soko la ajira. Kwa hiyo inakuwa ni swala kubwa.
Aidha, Daktari Mahanga amewashauri vijana hao wa vyuo vya elimu ya juu nchini kutokubali kurubuniwa na wanasiasa, hasa katika kipindi hiki ambacho nchi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais na wabunge.
Na muwaulize wanaokuja kwenu kutafuta uongozi, nataka ubunge, nataka urais, mkakati gani ameweka kuwasaidia vijana? Mkakati gani ameweka kuhakikisha kwamba swala la ukosefu wa ajira nchini utapungua? Kwa sababu bila hivyo huyo atakuwa na mkakati gani kama mkakati wa vijana na ukosefu wa ajira hajawekea ajenda, haijawa ajenda kubwa.
Tuendelee na Kurasa. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Peter Mwalusako, mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, amejeruhiwa baada ya kugongwa na bodaboda katika eneo la Manzese, huku dereva wa bodaboda hiyo akizuiwa na wananchi baada ya kutaka kukimbia. Shuhuda wa ajali hiyo Bwana Shaban Kaniki amesema chanzo ni dereva wa bodaboda kuendesha kwa mwendo kasi na hatimaye kushindwa kufunga breki na kujikuta akipata ajali hiyo.
Mwenye pikipiki alikuwa anatoka magharibi kwenda mashariki mbio bila uangalifu. Sawa, amewakuta watu ambao wanavuka barabara, akamkosa mtu ambaye anavuka, akawafuata watu ambao wamesimama pembeni mwa barabara. Ndio ajali ilivyokuwa hivi.
Baada hapo nini kiliendelea?
Kama unavyoona hivi. Madereva wa pikipiki wanataka huyu mwenye pikipiki mwenzao aondoke bila kumwangalia yule aliyemjeruhi. Ndio uona mzozo unaoona hapo. Na mimi ndo nikazuia ile pikipiki ije hapa juu kwamba aangaliwe yule ambaye kaumia.
Nimevuka vizuri, navuka kadaraja ka mwisho, ka barabara ka mwisho hapa, pikipiki imetoka kwa mwendo wa kasi mno. Unaona eh? Ikatupitia watu karibu zaidi ya wanne. Sasa bahati nzuri kuja kushtuka, ikanipiga hapa na hapa kwenye paja hapa. Nikaanguka chini. Na sijajua wenzangu kule mbele imewapitia vipi, wana hali gani yani mpaka sasa hivi.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Madereva wanaotumia kituo kipya cha daladala cha simu 2000 wameitaka serikali kuifanyia marekebisho barabara ya kuingia katika kituo hicho kutokana na barabara hiyo kuwa na mashimo na vumbi jingi na hivyo kuhatarisha afya za abiria wanaotumia barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa hii leo, madereva hao pamoja na abiria wamesema kitendo cha kutowekwa lami kwa barabara hiyo kinasababisha magari hayo kuharibika haraka, huku baadhi ya abiria wakihofia afya zao kutokana na kuwepo kwa vumbi jingi.
Hii barabara hasa kipande hiki kidogo kinatisha, na hasa tukiwa sisi watu wa magari tunachangia serikali. Kinatisha kabisa. Kinatakiwa walau kiwekwe lami kipande cha barabara. Naiambia serikali kwa kweli wajaribu kutuangalia kwa makini. Magari yanaumia. Magari yanaumia kwa kweli.
Kwa hiyo kuna usumbufu kutoka abiria kutembea kwa miguu. Wewe mwenyewe tu hapo ulipo. Yaani ukikaa baada ya dakika 5 hii nguo hii ishabadilika rangi kutokana na vumbi. Kwa hiyo wanatakiwa watengeneze, waweke lami.
Hali ni mbaya kwa kweli, serikali inabidi iangalie hali, kwa sababu unakuta mtu anatoka umbali mrefu kuanzia huko kama unavyoona mpaka kituoni ni vumbi na watu wanapita wanaugua kama hivyo mafua na magonjwa mengine. Kwa kweli serikali iangalie ili tatizo, hata kuboresha zaidi miundombinu ya hapa, hata kwenye kiwango cha lami, maana ni umbali mfupi kabisa mpaka kituoni.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandike maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kutazama vipindi vyetu murwa vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa.